Diva the Boss amepata mtihani mwingine tena katika maisha yake baada ya ujauzito wake kuweza kuharibika, na kwa mujibu wake ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kujuza mashabiki kwamba alibahatika kupata ujauzito lakini haikuwa riziki kwake, ule ujauzito ukawa umeharibika hivi baada ya kuingia katika ndoa akiwa na mume wake Mr. Abdurazak. Kwa hiyo Diva ameweza kueleza na baadhi ya watu wakawa wakimpa pole, wengine wameumizwa na wameweza kumwambia kwamba hatakiwi kukata tamaa, aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu basi ataweza kumpatia riziki yake. Nadhani haikuwa riziki kwake, ndio maana Mwenyezi Mungu akaweza kukichukua hicho kiumbe chake kikaweza kuharibika. Diva ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakililia sana kuweza kupata mtoto. Ni muda mrefu sana tumekuwa tukimuona, hasa katika mitandao amekuwa akililia, anasema tamani sana naye kuitwa mama, umri unaenda. Miongoni mwa vitu ambavyo anatamani sana ni kuitwa mama. Ameposti picha akiwa amevaa gauni fulani hivi la blue na kuandika, niliongezeka mwili sana kwa kasi sababu nilikuwa na ujauzito na umetoka. Nilipima na majibu yalikuja, niliangalia zaidi ya mara 10 na nikalia. Nikaomba muujiza tu ili ikae siku miezi nipate mtoto wangu. Nafikiri maumivu yake siwezi yaelezea, na vile nimemwambia Mwenyezi Mungu asante. Na ninaendelea na kazi zangu, ila sio kama moyoni niko na furaha. Kiukweli nilimuhitaji sana yule mtoto. Leo nimelia sana sana sana, na jana nimelia sana sana, lakini nikafuta machozi nikasema Mungu asante. Kama kuna mtu anahisi sitamani watoto, natamani sana na ninapenda sana, ila ndiyo hivyo, na hapa nina maumivu moyoni ya kupoteza ujauzito huo, lakini mtu hawezi jua moyoni mwangu. Nimeomba sana usiku na ndiyo hivyo, Mungu yeye anapanga. Akawa ameandika hivyo, anasema kwamba aliongezeka sana kilo na baada ya kwenda kupima akaambiwa ana ujauzito. Kwa hiyo baada ya kuambiwa ana ujauzito, anakuambia majibu aliangalia mara 10, haamini, kwa sababu ni moja kati ya ndoto yake kuweza kuitwa mama pia. Kwa hiyo baada ya muda ujauzito wake ukawa umetoka, kwa akaamua kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini anasema amekuwa mwenye majonzi makubwa, maumivu, na amekuwa ni analia tu. Anasema amelia jana, amelia leo, anamlilia mwanaye. Anasema alimuhitaji sana yule mtoto, lakini haikuwa riski. Kwa kubwa zaidi ameweza tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Diva ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa wakihitaji sana watoto. Miongoni mwao kuna Wema Sepetu, kuna Diva hivyo na mastaa wengine ambao wamekuwa wakiposti au wakicomment kwenye peji za watu ambapo wanakuwa wanaposti watoto wao, au katika interview ambazo wamekuwa wakifanya wamekuwa wakionyesha kwamba wana uhitaji na watoto sana. Kwa hiyo ni kuendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu, kama wakati ukifika na ikiwa ni riziki basi atakuja na utampokea kwa mikono yako miwili na utambeba katika tumbo lako ndani ya miezi 9, na baadaye utajaliwa kupata mtoto wako kabisa. Kubwa zaidi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu.